Karibu tena katika kipindi chetu chenye kufululiza katika kukuletea hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi yetu hii ya leo ni ile hadithi inayozungumzia ikitokea mfungaji akatapika, nini khatma ya funga yake au nini hukmu ya funga yake. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi wa man istaqa'a fa'alayhi alqada'u. Hadithi hii anatusimulia sahaba mkubwa kabisa Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anasema amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man dhara'ahu alqai'u, mtu ambaye atajikuta amezidiwa na matapishi, akatapika kwa bahati mbaya, huyo funga yake ni sahihi na wala funga ile hato ilipia. Waman istaqaa fa alayhi alqada'u, ama yule ambaye atajitapisha kwa maksudi kabisa, huyo ndiye hana funga na anatakiwa siku ile aje kuilipia baada ya Ramadhan kuisha. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 2380 na ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 720 na ameipokea al-Imamu Nasai kwa nambari 3130 na ameipokea al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 1676 na ameipokea al-Imamu Ahmad kwa nambari 498. Namwomba Allah atukubalie na apandishe amali zetu na daraja zetu, atupe umri mrefu wenye kheri na baraka na uzima wa kutosha kabisa. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.